Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ni kuombe radhi kwa changamoto ya sauti.
Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia atoa mwelekeo uchumi wa ushirika, ataja mambo matano, ajibu hoja nguvu kampeni za CCM, miradi yanogesha kampeni Iringa, Majaliwa ataja mambo sita, kura Lindi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chauma ya ahidi kuboresha barabara vijijini, Ada Tadea kujenga kituo cha utafiti ubunifu teknolojia. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha mgombea wa chama cha ADC Wilson Mulumbe akinadi sera wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho katika eneo la Pasiansi wilayani Ilemela, Mwanza jana. Habari picha nyingine inamuonyesha mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan akizungumza na wafuasi wa chama hicho na wananchi wa mkoa wa Iringa jana wakati wa kampeni za chama hicho katika uwanja wa Samora kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika waandishi mbaroni, usajili televisheni mtandaoni, habari katika ukurasa wa 17. Zitto aomba achaguliwe akaisimamie serikali, habari katika ukurasa wa 3. Nchimbi, tunatumia sayansi ya teknolojia kujenga uchumi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kupatwa kwa mwezi kwa wavutia wengi nchini, habari katika ukurasa wa 20. Bandari ya Dar yapokea meli yenye kontena 6840, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kukomaa megawati 8, ajifunga kitanzi kwa wananchi kuhusu uzalishaji zaidi wa nishati ya umeme, agusia ushirika kusaidia mikopo kwa wakulima. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika siri nyuma ya wagombea kukwepa midahalo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. 1995 mdahalo wa kwanza wa wagombea walifanyika na kushirikisha vyama vya UDP, CUF, NCCR Mageuzi na CCM. Habari picha inaonyesha Mkapa, Mrema, Profesa Lipumba, Dr. Slaa, Kikwete, Lowassa pamoja na Magufuli. Mwananchi limeandika mgombea ADC ahidi makazi bora kwa polisi. Alitoa kauli hiyo jana wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho uliofanyika katika viwanja vya stendi ya magari Pasiansi wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5, nukuu yake ikisema, nimefanya utafiti, askari wetu hawana makazi mazuri. Punde tutakapochaguliwa nitahakikisha ndavunja nyumba zote na kujenga nyumba za kisasa. Wilson Mulumbe, mgombea urais wa ADC. Mwananchi limeandika polisi na Chadema wazinguana tena da. Maadhimisho siku ya mashujaa iliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hayakufanyika baada ya viongozi wake ngazi za kanda kujikuta mikononi mwa jeshi la polisi, huku wengine. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia awapaisha wakulima nchi ya ng'ara, yawa ya pili uzalishaji wa mahindi Afrika ni kutokana na ongezeko ruzuku ya mbolea, ahidi kuongeza ruzuku zaidi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Mgombea urais ACT Wazalendo Zanzibar ateta na maimamu, habari katika ukurasa wa 4. Handeni kuzindua kampeni ya kuvunja makundi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa, Dr. Samia anatosha gusia ujenzi SGR, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Waziri Kombo kufanya ziara nchini Uingereza, habari katika ukurasa wa 4. Bidhaa hafifu vipodozi vyenye viambata vya sumu zazidi kudhibitiwa, habari katika ukurasa wa 3. Israel yaamuru wa Palestina kuondoka Gaza City, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi aliyetuhumiwa kubaka mwanafunzi afukuzwa kazi, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye limeandika CCM yashtuka, yabaini visasi makundi ya chuki ni kwa walioshindwa kura za maoni, vikao vya uteuzi baadhi wasusia kampeni Samia Wasira, vigogo UWT watia neno, habari katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 9, 15 pamoja na ukurasa wa 16. Habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, Stephen Wasira, Adam Kimbisa pamoja na Dr. Scholastica Mavela. Makada Chadema watiwa mbaroni wakiingia kanisani, habari katika ukurasa wa 3. Wagombea urais wamulika maono ya Lowassa kuzuia misaada kutoka nje, habari katika ukurasa wa 2. Adaiwa kuuawa na wazazi wake kwa kipigo, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika kaa mbali na nyoka aina ya swila mwekundu, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Ajali ilivyoua madereva watatu, wanne wajeruhiwa, habari katika ukurasa wa 10. Interpol ilivyo muhimu kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mmefunika. Ni kauli ya mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukoshwa na maelfu ya wananchi waliojitokeza uwanja wa Samora Iringa kumsikiliza aliponadi sera, asema kwa wingi huo vibe la jana, mikoa mingine ijipange kwa piko katika mikutano ijayo ya kampeni. Andika mafanikio sekta ya kilimo, afya, umeme, huku akaahidi kujenga vituo 50 vya kuhifadhi parachichi, mboga mboga nchini. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Uhuru limeandika Dr. Nchimbi asisitiza taasisi za dini kutoa huduma muhimu, habari katika ukurasa wa 4. CUF yatangaza neema huduma za afya, habari katika ukurasa wa 10. Dr. Samia ameleta miradi mikubwa Lindi Majaliwa, habari katika ukurasa wa 3. Wasira aeleza ilani inagusa changamoto za wananchi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amesema lengo la chama ni kuendelea kushika dola. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Mgombea wa urais TLP anani mambo manne uchaguzi, habari katika ukurasa wa 10. Maganya jitokezeni kwa wingi mkaipigie kura CCM, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Nalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia awapaisha wakulima. Tanzania ya pili uzalishaji wa mahindi Afrika ni kutokana na ongezeko la ruzuku ya mbolea, ahidi kuongeza ruzuku zaidi. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa azindua kampeni Mchinga, asisitiza Dr. Samia amedhamiria kujenga upya barabara ya Dar Lindi, agusia ujenzi wa reli ukanda wa kusini. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali kuendelea kuwezesha vijana, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwanahabari. Lakini pia gazeti hili limeandika NRA kukomesha wizi wa bando katika vifurushi almasi, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Serera avutiwa ushiriki wa NEMC maonesho ya IATF, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia aiteka Iringa, habari katika ukurasa wa 2. Othman ahimiza amani kutonyosheana vidole, habari katika ukurasa wa 2. Hemedi ataka ufanisi kampeni CCM, habari katika ukurasa wa 3. Tupo tayari kwa mapambano na Marekani, Maduro, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akimkabidhi ilani ya uchaguzi mgombea ubunge wa jimbo la Isimani mkoani Iringa William Lukuvi baada ya kuzungumza na wananchi wa Iringa mjini katika mwendelezo wa kampeni za uchaguzi mkuu jana. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika bab kubwa Yanga Yapitisha bajeti ya bilioni 33, yatangaza kuipiga bao Al Ahly. Kina Pacome watafuna shilingi bilioni 7.6. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hersi afichua siri ya Mzize. Nyota huyo msimu uliopita alifunga mabao 14 ya ligi kuu bara. Mwanaspoti limeandika surprise Simba, Mukwala out, apigwa bei Warabuni, winga anusurika. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Soma usajili mzima wa bara, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. 27 sasa wajitosa mbio za magari, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Saliba aipiga shoti Arsenal, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Ijayo ni Premier League, Arsenal dhidi ya Nottingham Forest Septemba 13. Mwanaspoti limeandika Kagame Cup leo Jumatatu ni Singida dhidi ya Galde Colts saa 10 kamili jioni KMC Complex Dar es Salaam. Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ya Yanga 2025/26 kufuru. Klabu ya Yanga imetenga bajeti ya bilioni 33 kwa msimu wa mwaka 2025/2026. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Biteko akumbusha maagizo ya Samia aheshimiwi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Namungo yakosa kombe Arusha. Barnaba, mafanikio hayatokani na bahati, habari katika ukurasa wa 21. Arajiga Kayoko mkono wa ula kafu, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Yanga yakataa bilioni 5 kumuuza Clement Mzize, sasa ndiye mchezaji ghali zaidi klabuni hapo, thamani ya klabu bilioni 100, habari katika ukurasa wa 23. Magori, tutarudisha heshima ya Simba, habari katika ukurasa wa 23. Tuche England itathibitisha ubora wake, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.